Mimi naitwa Jackson Spakila almaarufu kama Baria, mkali wenu. Kwanza nimefurahi kuona waandishi wa habari wapo kwenye mkutano huu au kikao hiki, lakini lengo haswa ni kuzungumzia utalii kusini. Kwa nini utalii kusini? Kwa sababu tukizungumzia kusini ni sehemu maarufu sana, kwa sababu ukiangalia Wamakonde ndo wanatokea huku na hakuna kabila maarufu kama Wamakonde. Lakini pia watu handsome boy na watu wenye sura za ajabu wanatokea kusini kama ndugu yangu hapa. Kwa hiyo nimeona ni fursa nzuri na kitu fulani cha kitofauti, kwa sababu kama leo hii mtu kama ndugu yangu HarmoRapa kutoka kusini, lakini ni amekuwa celebrity mkubwa. Unaonaje tukienda kusini tukutana na watu kama HarmoRapa wengi kule? Kwa maana gani nimesema hivyo? Kwa sababu kama madam alivyoeleza hapa, kusini kuna vitu vingi vya kitofauti, na naamini kuna vitu vingi vya kitofauti, kwa sababu kama kuna waterfall ambayo ni kubwa na hizo let's say kwengine ni kitu ambacho kumezoeleka. Tukizungumzia Morogoro ni sehemu ambako watu wengi tunafahamu, lakini kusini ni kama kitu fulani cha kitofauti. Yaani kama mwanamuziki basi kaimba midundo hii, lakini huyu ni msanii mpya ambaye anakuja kitofauti. Kwa hiyo ladha inakuwa tofauti na burudani inakuwa tofauti. Utalii wa kusini utalii wa kitofauti sana. Kwa mimi naombeni wawekezaji ambao wanatazama na watasikia kuhusu utalii wa kusini, ni vyema wawai, lakini pia nakushauri wewe ambao unanitazama, kusini kumenoga, yani kusini kumekucha, achimami mtu wala kai. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni watu ambao mshazoea kwenda kwengine, basi huu ni muda mwafaka wa kwenda kusini. Yaani mimi naamini kusini inaenda kuwa kubwa sana katika masuala zima ya utalii, kwa sababu kuna vitu fulani vya kitofauti sana. HarmoRapa hajawahi kuwa balozi wa utalii, lakini baada ya kusikia kusini akasema nyumbani brother, naomba tuende wote. Na ndio maana yuko hapa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi naombeni watu mtakaosikiliza na mtajua, basi karibuni tujumuike kwa pamoja tutangaze utalii wa kusini. Asanteni sana, nawapenda pia.